Yaache haya yanipate, yaacheni. Bwana ndiye aliyeyaruhusu haya yanipate, kwa sababu anajua ndio njia ya mimi kumwelewa, ndio njia ya mimi kupiga hatua. Mwanangu, navijua vinauma, lawama za kila namna nimepigwa isivyo zinakuja kwa sababu sisi tumezaliwa katika dhambi tupu. Na vijua sio wewe tu, lakini nataka nijaribu nitengeneze roho yako imwelekee, kwa sababu hakuna mwingine mwema wa kutuhudumia. Hakuna mahali kwingine tutapata usalama, hapana. Kote huko kuna waka moto. Najua situma sana, hata kama nilikosea, sio kupigwa kihivi. Nisingepigwa na tatizo la aina hii, nisingepigwa kwa sura kama hii. No. Kama tukiaibika, tunaaibika katika heshima aliyotuheshimisha mwenyewe. Kwa hiyo atakitwaa ile heshima aliyotuwekea ndani yetu, na aitwae, kwa sababu hatukuwa nayo hapo kabla. Yeye mwenyewe aliweka, ni mapenzi yake. Akiamua kutwaa heshima aliyotupa, ni mapenzi yake. Haleluya. Wewe wenyewe labda nimekukuta heshima, lakini singelikuta na aina hii. Hii inaniondolea heshima yangu. Ulitoa wapi? Ulitoa wapi wewe wa Ngerengere wewe? Ulitoa wapi wewe wa Masukuru wewe? Ulitoa wapi wewe wa Chunya? Chunya Makangalo Sisangambi, Chunya Kambi Katoto wewe. Ulitoa wapi heshima wewe? Ulitoa wapi wewe? Wanjeke wewe wa Mpombo, wa Mpombo Mbigili. Sina kijiji gani ulichotoka wewe kijijini kwenu wapi kule kule? Bozi hanga kule hanga si hanga hanga. Sio yanga hanga.
Hata sipajui.
Ngano Singida. Ulitoa wapi Singida pale heshima kule? Kama si Bwana aliyetupa heshima sisi. Huyo aliyetupa akitaka kuzitwaa na azitwae, kwa sababu hata hapo kabla hatukustahili kuheshimika hivi. Kwa hiyo hata tukichekwa, yeye ndiye aliyefanya tuheshimike, na yeye ndiye anaweza akafanya tukachekwa. Andiko linasema yeye huuguza tena huponya. Haleluya! Yeye huumiza tena huponya. Hata kama umeiondoa, unajihisi huna hatia, unaona umejaribiwa kama Yesu. Hata kama umeiondoa, unasema umejaribiwa kama Ayubu. Sawa, mwambie ondoa Bwana, nijifunze jambo. Ondoa Bwana, nijue uwezo wako wa kuokoa. Ondoa heshima hii, niweze kujua umefika mpaka wapi wema wako. Ondoa tu heshima hii. Nataka niondolee manung'uniko juu ya baba yangu ambaye tayari amekwisha kutenda mema kuliko laumu na uhitaji tulio nao kwake. Yeye ni mwema, hana kosa hata kidogo. Hata moja mtu atakayemwona kwamba unamwona kwamba na hatia, Bwana hana hatia, hana kosa, maamuzi yake ni ya kweli, hayana kosa hata kidogo. Na ndio maana maandiko yanasema hata sisi tusipomwamini yeye atabaki wa kuaminiwa, au atajiamini hata yeye mwenyewe. Haleluya. Ondoa kabisa, ondoa kabisa malalamiko, ondoa kabisa.
Kabisa baba.
Ni kweli ameruhusu, lakini vimezidi. Kamseme shangazi yako, dadako, mamako, usimseme Yehova, usimseme Yesu, usimseme Baba. Hawezi kuruhusu jambo baya kuliko ukubwa wa kosa lako.
Kabisa.
Anasema nadhani katika Kumbukumbu, mimi nikishuka siku moja nitawaua wote. Nikishuka kati yenu siku moja naweza nikawatoesha wote. Siku moja naweza kutoesha watu wote. Wewe umekuwa siku tatu na kuwatuka na mdomo wewe. Amenipiga sana. Amenipiga pesa. Mimi nikishuka kati yenu siku moja naweza nikafuta.
Chenu chote. Umenipiga sana, umenizalilisha sana. Hata kama ungeniadhibu, niadhibu na lile, sio hili lenye fedheha. Wewe legeza matako.
Usikaze, usikaze, usikaze.
Sio mtu ukienda kwa daktari kwamba legeza tako, unalegeza mwenyewe.
Sindano ikakatikia.
Anakwambia usikaze matako, sindano itakatikia. Unasema nifanyeje daktari? Mbona nimeliachilia? Yesu anapokukemea, anapokuadhibu, legeza matako. Mwambie Baba, choma.
Choma, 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 choma. Niko sawa, choma.
Kuna vidada fulani kwenye shule vilikuwa na kiburi, vilikuwa malaya alafu kimejaa kiburi. Kwa hiyo akifanya makosa mengi, mwalimu baadaye anaenda kuchapa. Unaona tena kimelala tu chini, kimeziba uso. Ya, Mungu analia punda pia anataka kwenye mgomba. Akitikisiki wala nini, kimewekamo kitu humo. Kumbe kimekubali kwamba iweje sasa. Haya ni sawa. Haya yanatokana na ninayoyafanya. Kwa hiyo acha amalize mwenyewe. Kulikuwa na vitu fulani mpaka tulikuwa naanza kuangalia mara mbili mara tatu, hapo hajaweka kitu hapo.
Hata kitu hajavaa.
Lakini unakuta hajaweka kitu. Ila hayo tu mimi ni malaya na kiburi. Fimbo ndio maisha yangu. Kimelala kimeangalia chini, nakuta mwalimu akiinui mguu akifanya anachapa yeye mwenyewe, anaanza kuishika nimeua.
Una kiburi, una kiburi eti.
Haya, inuka uende.
Una kiburi eti, kimbia.
Kama kinalia kinalia,